Kitabu cha Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 24 mpaka 30 pale nitakuwa nikianza kufundisha maneno ya Mungu kutokea hapo, na mkazo wetu wa maombi siku ya leo utakuwa ukitokea kwenye kitabu hicho, Mathayo sura ile ya 13 kuanzia ule mstari wa 20 pale na 4, kuanzia mstari wa 24 pale tutaanza kuangalia maneno ya Mungu kutokea hapo. Tutakimbia, tutaenda mpaka mstari wa 30, na ninakusudia kuongea na kusema mambo kadhaa ambayo naamini yatatusaidia kutokea hapo. 1, 2, 3, anasema akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Mstari unaofuata anasemaje? Lakini watu walipolala. Naomba kuanzia ule mstari wa 25 nisaidie tusome ubaoni kwa pamoja. 1, 2, 3, anasemaje? Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Naomba utanishika kwenye mstari huo, moyo wangu utatoka hapo, ndipo mahali ambapo nitasema. Anasema lakini watu walipolala akaja adui yake. Now, nishike vizuri, mwanzoni anaanza kupanda mbegu njema, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano zake, ngano akaenda zake. Mstari unaofuata anasema, mstari wa 26 anasema baadaye majani na ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Baada ya majani na ngano na kuzaa yakaonekana na magugu. Mstari unaofuata anasemaje? Watumwa wa mwenye nyumba wakamwendea wakamwambia, Bwana, hatukupanda mbegu njema katika shamba lako, limepata wapi magugu? Mstari unaofuata anaenda anasema, akaambia adui ndiye aliyetenda hivi. Maana yake mstari wa 28 pia anatuonyesha ya kwamba mahali popote penye mbegu ya kimungu, unapoona kuna mbegu mbaya imetokea katikati ya mbegu njema, ni adui ndiye amefanya hicho kitu. Anasema ametenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi Bwana, tunataka twende tukayakusanya. Mstari unaofuata anasema, akasema la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja. Mstari unaofuata anasema, viacheni vyote hadi wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, mkayafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni mkaiweke ghalani mwangu. Na watu wa Mungu waseme amen kutokea kwenye maandiko haya. Roho Mungu ameweka ujumbe huu kwa nguvu sana kwenye moyo wangu, na nitakuwa nikifundisha na tutaenda kuomba Mungu kutokea kwenye title hiyo. Nitakuwa nikifundisha kuishi maisha ya kukusudia kutokea kwenye maandiko haya. Tafsiri ya Kiingereza inaweza ikanipa neno zuri zaidi, intentional life, maisha ya kukusudia. Na kwenye series hii nitaifundisha, lakini kwenye subtitle yangu nitakayoanza nayo leo nitakuwa nafundisha kitu kinaitwa hekima ya kuingia na kutoka. Now, moja kati ya kitu ambacho ukisoma maandiko haya utakuja kuona ya kwamba kuna vitu viwili vinaenda sambamba kwenye haya maandiko. Jambo la kwanza tunalolishuhudia kwenye haya maandiko, tunashuhudia mbegu njema ikipandwa kwenye shamba, mbegu njema ikiachiliwa kwenye shamba. Lakini tunaona wakati mbegu njema tu ilipopandwa, wakati huo huo adui naye anatokea anapanda mbegu mbaya, ama kwenye tafsiri ya Biblia anaiita magugu. Sasa kabla sijakupeleka kwenye hayo maandiko, kuna mambo kadhaa ambayo natamani nikushiriki kwako, ambayo naamini yatakusaidia utaelewa kitu fulani. Moja kati ya maneno ambayo utaona kwenye Biblia yamerudiwa sana sana sana. Kwenye Biblia utagundua neno ambalo limejitokeza sana ni Yesu. Hasa Yesu ameliongelea, amesisitiza sana kwa habari ya kukesha ama kuwa macho. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi mbegu ya ubaya ya adui kwenye maisha ya watu imepandwa nyakati tu ambapo mbegu njema ilikuwa imepandwa. Now, na kwa nini Roho Mungu ameweka msisitizo kwenye ujumbe huu ndani ya moyo wangu? Ni kwa sababu ninajua tumetoka kwenye kipindi sensitive kidogo cha kiroho, kipindi ambacho kilituweka karibu na Mungu, ama tulitaka ama tukutaka, tukajikuta tuna fellowship na Mungu. Kwa siku 35 tumekuwa tunaomba, sema amen.
Na kwa siku zote tumekuwa tunakutana kwenye uwepo wa Mungu, na ni kweli tumetoka tukiwa na shuhuda wengine, tumetoka tukiwa na neno la imani wengine, maneno ya kinabii, tumetoka tukiwa na matumaini ya kile ambacho Mungu amekifanya, tumetoka tukiwa tumefurahi kwa kile ambacho Yesu amekwisha kukifanya. Lakini sasa wakati tunaendelea kufurahi, kuna kitu ambacho natamani tukione. Wakati tunaendelea kufurahi juu ya yale Mungu anayoyafanya, isifike wakati tukafurahi kupitiliza na tukasahau nafasi yetu kama walinzi wa maisha yetu ya kiroho. Na utaona sasa, nimekwambia kwenye Biblia utaona hilo neno kukesha, kuomba, kukesha, kuomba kwa mwendelezo limerudiwa mara nyingi. Kwa mfano, angalia kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 pale. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 utaona kuna kitu anakiandika. Anasema muwe macho. Kwenye tafsiri ya habari njema ninapenda anaandika jambo zuri sana. Anasema muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi. Unakumbuka kule anasema walipolala akaja adui akapanda magugu. Hapa sasa Petro anafungua kodi hii, anaenda mbali sana. Anasema muwe macho, kesheni, kwa maana adui yenu Ibilisi huzunguka kama simba afanyaje, aungurumaye, akitafuta mawindo. Kwenye tafsiri hiyo anatumia neno hilo ya kwamba tuweni macho, tukeshe. Now, ninapenda tafsiri ya Kiingereza nilikuwa nasoma hapo anapoandika, anaposema tuweni macho ama kuweni macho mkeshe, anatumia neno be sober in the spirit. Anatumia neno kali sana. Yani anaposema kuweni, be sober in the spirit, anachokimaanisha akili zenu, ufahamu wenu uwe uko macho katika roho. Na hapa wakati anatumia neno kukesha, lakini huyu anasema be sober, muwe na ufahamu ulio sahihi katika roho. Na kwa nini tunasisitizwa sana wakati huu? Kwa sababu nyakati ambazo tunaachia tu gap ndio shetani huwa anaingia. Na kumbuka, shetani, moja kati ya kitu ambacho nimeshafundisha anajua kukifanya, shetani anajua kutumia nafasi. Na ndio maana Biblia inasema msimpe ibilisi nini? Mtu mmoja aseme amen. Sasa kwa nini nakufundisha somo hili? Mara nyingi watoto wa Mungu bila kujua wanapotoka kwenye maombi ya muda mrefu, maombi ya kuzamia, wengi wao ndio wanakutwa na vitu vigumu katikati baada ya kutoka kwenye hayo maombi. Sijui kama umewahi kuelewa eh? Umewahi kugundua yani umetoka alafu ndio kama kuna vitu vinaanza kutokea. Sio kwa sababu Mungu hajasikia maombi. Unajua ni kitu gani kinachosema? Sio kwa sababu Mungu hajasikia maombi, ni kwa sababu watu wengi tukishatoka kwenye maombi ya muda mrefu namna hii, tunakaa kwenye pause mode ya kuupa mwili nini? Aha. Unaona umecheka, maana yake umeelewa. Kuna watu wameshaanza kuupa mwili pole. Kwamba pastor, unajua tulikuwa kwenye maombi ya siku 35 na ni kweli kwenye hali ya kibinadamu ukishatoka kwenye hali ile, nakumbuka ile siku Jumapili nimetangaza leo tumefika mwisho wa maombi yetu, tumefika mwisho wa maombi yetu. Ha! Ile siku ndio nilijua watu, niliona kwenye status za watu, kwenye Facebook za watu, watu wameenda kwenye visinia, sinia kubwa, sijawahi kuona sinia kubwa la namna hii. Walioenda wanajijua, wanakula. Okay, it is good. Hata mimi kwa kweli nilienda nikala vizuri. Lakini kinachotokea, usipokuwa makini utaanza kujipa likizo kwenye mambo ya rohoni. Yaani ukishatoka kwenye maombi ya namna hiyo, unaanza kuona yani ni rahisi, hata kama we ni muombaji unafanyaga ibada nyumbani kabla ya kulala, ni rahisi sana kwenda nyumbani na kuamua leo nitalala, sitafanya ibada, kwa sababu unasema nimeomba muda mrefu. Lakini ngoja nikwambie, huo ni uongo wa adui. Maombi hayana likizo. Maombi tunaweza tukawa tumetoka kwenye siku 35 za maombi tumemaliza, lakini hatujamaliza kuwa watu wa rohoni. Sijui kama kuna mtu ananielewa nikisema hapa, angesema amen. Tunaweza kuwa tumetoka. Anasema muwe na kiasi katika kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu, napenda neno hili, mshtaki wenu Ibilisi aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Maana yake inapotokea tu pale ambapo umeweka pause katika vitu fulani, kuna jambo tu kwenye ulimwengu wa roho huwa linazaliwa, kwa sababu adui sifa yake ambayo tunaiona hapa, yeye halali.
Yaani yeye haangalii umetoka kwenye siku 35, kwa sababu umetoka kwenye siku 35 na wewe imefika wakati unasema okay, unajua kwa siku zote tumeenda ibadani, labda ngoja nijipe tu pause kidogo. Na wakati unajipa pause ndio pale adui anapata nafasi ya kupanda mbegu. Na ndio maana kumbuka kwenye ile andiko anasema walipolala tu, ile mbegu maana yake wakati tu mbegu njema imepandwa, ilipomalizwa kupandwa, walipoenda kujipumzisha, walipoenda kulala, adui hakusubiri kesho, akaja majira hayo hayo. Moja kati ya mbinu itakusaidia kwenye ulimwengu wa roho wa kuwa ni mshindi endelevu ni kujua mahali tu mbegu njema inapopandwa, wakati huo ndio wakati wa kulinda kuliko wakati mwingine wote. Maana adui anakujaja wakati ule ule mbegu njema imepandwa, na yeye anaweka mbegu mbaya, kwa sababu wakati huo udongo wa moyo wako uko tifutifu kupokea na kuchipusha chochote ambacho mbegu imepokea. Hiyo ndiyo sababu wakati mbegu ya neno la Bwana imeachiliwa juu ya maisha yako, unatakiwa kuwa soba, unatakiwa kuwa makini kushika kile ambacho Mungu amekiachilia, kwa sababu mbegu njema ikiachiliwa, adui naye anakuja. Hivi umewahi kusikia ukipokea neno la unabii pia adui naye anaachiliaga neno la unabii? Na nani amewahi kuona hicho kitu kwenye maisha yake? Yaani ukipokea neno ambalo Mungu amekusudia lije kukuvusha, Mungu amekusudia neno hilo lije kukutoa likupeleke mahali fulani, usipokuwa makini adui naye huwa anainuka naye analeta neno lake. Na ndiyo sababu ukipokea neno la uponyaji, Mungu akitamka juu ya ugonjwa wako, Mungu akitamka juu ya hali yako, wakati Mungu anatamka kwa habari ya ukombozi, adui naye huwa anatamka kwa habari ya kulifanya lile tatizo lionekane gumu kuliko wakati mwingine. Ngoja nikwambie, Mungu amenipa neema ya kuomba sana na watu wenye matatizo, wenye magonjwa sana. Unajua ni kitu nacho ki-experience mara zote nikiwa naombea watu especially wenye magonjwa, ni kitu gani nachokiona? Wakati anakuja anajijua anaumwa, ila alipokuwa anakuja ule ugonjwa ni kama ulinyamaza. Ila nilipoanza kuweka mkono wangu na kuomba juu yake na kuanza kutamka matamko ya imani ya uponyaji, ni kama ule ugonjwa ndani yake ndio unafufuka sasa. Na ufufuki, yani sio kama unanielewa, unakuja kwa nguvu. Na ndio maana kuna watu nauliza unajisikiaje? Anasema pastor, kilikuwa kimepoa upande huu lakini naona kimeanzia tena na upande huu. Ni kitu gani adui anachokifanya? Adui anajaribu kuhubiri kinyume na kile Mungu anachohubiri. Sasa kama mtoto wa Mungu anaposema kukesha, maana yake sio lazima kukaa macho hivi kutokuwa na usingizi. Kukesha ni kuwa akili yako iwe soba, kujua wakati mbegu ya Mungu imepandwa na adui anainua mbegu yake, nitaikataa hii mbegu ya adui kwa sababu niko macho katika roho. Amesema be sober in the spirit, niko macho katika roho kiasi cha kujua huyu ni adui ambaye anafanya hivi, na kama ni adui katika jina la Yesu, nimekataa taarifa ya adui, nimeikubali taarifa ya Mungu. Nimeikataa ripoti ya adui, nimeikubali ripoti ya Mungu. Na ndiyo sababu ukiona kuna kitu kimeachiliwa juu yako, Mungu amesema kitu juu ya mume wako, unaamini katika wokovu, lakini ulipolipokea tu neno ya kwamba Mungu ataokoa familia yako, ndio unaona huyo baba anarudi amepinda kuliko ilivyo kawaida. Usiangalie hali ile. Kuna watu wanasemaga, "Pastor, naona kama ninavyomuombea ndio inazidi." Hapana, usikiri hivyo. Kuwa macho katika roho. Be sober in the spirit. Unapoona hicho kitu kinatokea, ujue hiyo ni mbegu, na unao uhalali wa kuiharibu hiyo mbegu katika jina la Yesu, ya kusema ya kwamba siendi kwa hichi ninachokiona, ninaenda kwa kile ambacho Bwana amekitamka kwenye maisha yangu, nacho huwa unasimama na neno linalosema kwenye maombolezo pale anaposema, je, ni nani atakayesema neno nalo likawa, ikiwa Bwana hajaliamuru hilo neno liwe? Na kama Bwana amelisema, la kwake peke yake ndio litakuwa katika jina la Yesu. Kama unaliosema amen. Wakati naendelea kutafakari andiko hili, lilikuja kwa nguvu sana ya kwamba tumemaliza maombi, lakini sasa tumeingia kwenye pause mode ya kiroho. Kiukweli hata mimi nilijisikia kupumzika fulani hivi. Unajisikia kupumzika, yani kuna wakati Roho wa Mungu anakuamsha uombe, Alafu unaanza asante Roho Mtakatifu. Kumbe kuna wanadamu wenzangu wako hapa ndani. Roho wa Mungu anakuamsha uombe, alafu yani kabisa moyoni mwako unamwambia Roho Mtakatifu kwamba ujui tumetoka kwenye 35. Roho wa Mungu atusamee sana. Roho wa Mungu atusamee sana. Now, ngoja nikupe story. Mwaka 1963 kuna kitu kiliwahi kutokea kwenye dunia hii kikashangaza dunia kidogo. Tarehe 22 Novemba nilikuwa nasoma mahali fulani. Mmoja kati ya rais wa Marekani wa wakati huo alikuwa anaitwa John Kennedy. Mwaka 63 alikuwa assassinated, aliuawa mwaka 63. Na unaelewa Marekani ndio super power ya dunia hii. Wale timu Marekani watasema naona wanafurahia, maana sasa hivi kuna Russia na Marekani. Anyway, Marekani ilikuwa ndio super power wakati huo. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho ni cha mwisho mnakitegemea ni kuona rais wa nchi ambayo ndio inahesabika super power. Na tunapoongea kwa habari ya super power, hizi nchi zinazoitwa super power, moja kati ya vitu ambavyo wanafanya, jambo la kwanza, bajeti yao kubwa ya kwanza ni ulinzi na usalama. Sio kama mnanielewa? Yaani wanatumia budget karibu robo tatu ya budget ya nchi nzima kwenye hizo nchi, wao ni ulinzi na usalama. Na unajiuliza sasa, kwenye nchi ambayo robo tatu yake ya budget wameweka kwenye ulinzi na usalama, inakuwaje raia namba moja, the most VIP person, yani mtu muhimu kabisa kwenye nchi wa kwanza anauawa, afu anauawa mtaani na mtu? Ikanipa raha kidogo kufuatilia ile story. Nikaenda nikasoma, kuna mtu fulani akawa anachambua anaelezea, nikaja kugundua wanasema wiki mbili kabla ile tukio kutokea, wakati Rais John Kennedy anaandaliwa ile ziara, kama kawaida protocol za kiusalama zikawa zimezingatiwa, na kuna askari wawili ambao walikuwa assigned kwenda kwenye njia ambayo mheshimiwa ataipita. Na walipokuwa assigned kwenda kwenye ile njia, yule mwandishi anasema walipopita kwenye ile njia kuna kitu, hebu sema kitu, kuna kitu walikinotice kikawapa mashaka. Wiki mbili kabla kuna kitu walikiona kikawapa mashaka, lakini anaenda mbele anaandika, anasema wakakipuuzia. Hii story mimi wakati naisoma kiukweli nilianza kuona mambo ya rohoni. Unajua mara zote kabla adui hajaleta pando ama uharibifu kwenye maisha yetu, kuna vitu Roho Mtakatifu anaanzaga kuvionyesha, lakini kwa bahati mbaya tunavipuuzia. Kuna kitu kinaitwaga red flag kwenye maisha ya mtu kabisa kabisa, yani unaona kabisa pale ofisini kwako, unajua kabisa kuna kitu hakiko sawa. Kikiwa kiko sawa, Roho Mtakatifu anaanza kuongea na wewe tokea mwanzoni. Na hii naongeaga sana na vijana wangu, nawaambia tokea mwanzoni, kabla hata hujaingia kwenye hayo mahusiano, Roho Mtakatifu kuna kitu akikiona anakiachiliaga kama bendera nyekundu. Lakini wewe kwa ubishi wako unasema, unajua pastor hatabadilika. Mtu mmoja niambie amen. Anasema wale ndugu wawili kuna spot waliiona, alafu ni kama wakapuuzia. Na kwa nini walipuuzia? Kujiamini kupita kiasi. Na tatizo kubwa limeua watu wa Mungu ni overconfidence. Tatizo kubwa limeua watu wenye vipawa vikubwa ni overconfidence. Tatizo kubwa limeua watu wenye uwezo wa akili mkubwa ni overconfidence. Na overconfidence, kujiamini kuliko pitiliza, kunapoinuka ndio mlango wa adui wa uharibifu unapotokea. Wanajiamini, hii ni nchi kubwa, huyu ni rais wa Marekani, hakuna mtu anaweza kufanya kitu, wakapuuzia kile kitu. Tukio inasema historia, baada ya wiki mbili kufika, John Kennedy akiwa kwenye msafara wake, alipofika eneo lile lile exactly ambao wale watu waliona kile kitu wakapuuzia, na lilikuwa ni eneo ambalo hata alitarajiwi, waliona wakapuuziwa. Ndio pale sauti ya bullet ikasikika na rais wa Marekani akafariki kwa kuwa assassinated na kijana tu wa mtaani, kwenye eneo ambalo watu Waliona wakapuuzia. Sasa kwenye somo langu, kuona na kupuuzia, ndio andiko anasema walipolala akaja adui akapanda magugu. Kwa hiyo unaelewa kwenye tafsiri hii kuna uwezekano ukawa uko macho lakini umelala. Na anasema walipolala tu pale, anasema walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Nimefuatilia historia nyingi sana, mambo yote ambayo hayakuwahi kutarajiwa yalipotokea kwa watu wasiotarajiwa, chanzo chake ulikuwa ni uzembe ambao sio kwamba haukuonekana, ulionekana ukapuuziwa. Ninakuombea katika jina la Yesu, kwenye majira haya Roho wa Mungu atakupa neema ya kutokupuuzia vitu ambavyo anavileta kwenye macho yako, ya kutokupuuzia mazingira suggestive ambayo Roho wa Mungu anakuamsha kuomba. Hautapuuza, utaamka kuomba hata kama ni kwa dakika 10. Mwanangu, maombi sio kwa ajili ya Mungu, maombi ni kwa ajili ya faida yako. Hata kama umetoka kwenye maombi ya siku 50, lakini Roho wa Mungu akiweka msukumo wa tena, maana yake kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho amekidikteti kinakuja kwa ajili ya uharibifu. Lakini anaandika anasema hatukosi kuzijua ila zake. Kwa hiyo nikiamshwa kuomba, hata kama nimetoka kwenye maombi, bado nitaomba, kwa sababu ninajua hiyo ni ishara katika ulimwengu wa roho ambayo inaniita kuelekea ushindi wangu katika jina la Yesu. Kwa maarifa haya ya neno la Bwana, ninaona Bwana akiamsha tena roho ya ibada na maombi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu anakubali, ampe Bwana Yesu makofi ya utukufu, aseme amen. Kwa unaona rais wa Marekani akafa just like that, kwa sababu kuna watu waliona kitu wakakipuuzia, na kazi yao wao ilikuwa ni yani kilichoenda kimsingi walichoenda kufanya hata hapo walipoenda ilikuwa ni kutafuta vitu vinavyo suggest namna fulani, lakini wakavipuuzia. Kwa sababu gani? Walikuwa kwenye mode ya kupumzika. Leo nimekuja kukuamsha tena ya kwamba tumetoka kwenye maombi ya Kairos, ndio, lakini haimaanishi ukae nyumbani usije ibada. Haimaanishi uweke pozi usiendelee kuabudu. Yaani natamani ile hali tuliyokuwa nayo wakati wote wa maombi ndio hali iendelee. Ndio sisemi ukafunge, sawa, pumzika kidogo basi, rudisha mwili wako, kaa hivyo, lakini bado unaweza ukaomba wakati hujafunga. Bado unaweza ukahudhuria ibada, bado unaweza ukawahi kwenye ibada, bado unaweza ukafika hapa ukamwabudu Mungu, bado maisha yako yanaweza yakaendelea kuwa intact na Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe sio mtu wa mwilini na rohoni. Wewe ni mtu wa rohoni 100%. Maana shida huwa tunaibuka tunasema hapa nilikuwa mwilini, hapa tuko katika miili hii kwa 100%, lakini pia tuko rohoni kwa 100%. Kwa hiyo hakuna wakati tuna switch. No. Maana Wakristo wengi hapa ndio wameshindwa. Wanadhani kuna wakati una switch, niko mwilini, kuna wakati niko rohoni. No, niko rohoni 24/7 kama ambavyo niko mwilini 24. Yaani ndio mwanadamu ameumbwa namna hiyo. Una uwezo wa kuwa mwilini na kuwa rohoni. Ndio maana Paulo anasema nitaimba kwa akili na nitaimba katika roho. Nitaomba kwa akili na nitaomba katika nini? Roho. Na uzuri, Roho Mtakatifu hawapagai watu. Roho Mtakatifu anawajaa watu. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Waliojazwa na Roho Mtakatifu hawawi possessed. Wanajazwa na Roho. Mapepo ndio yanawapossess watu. Sasa tofauti ya kujazwa na kuwa possessed ni kitu gani? Mtu aliyekuwa possessed, aliyepagawa, asante Roho Mtakatifu, aliyepagawa na pepo, akili yake haina matunda. Na ndio maana angalia, mtu yoyote akishikwa na pepo, mkiomba akafunguliwa, kitu cha kwanza anafanyaga, anashangaa. Anashangaa kwamba niko wapi? Ukimuuliza ulikuwa unasikia unachokisema? Anasema hapana. Ila mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu, kwa taarifa tu, akili yake haipotezi matunda. Na ndio maana anaweza akawa yuko kwenye influence ya Roho Mtakatifu kubwa sana, ananena, analia mpaka kamasi zinatoka, lakini hajaacha mwili wake uchi.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa utaratibu. Kuna wakati amejawa na Roho Mtakatifu, lakini roho, kwa sababu roho za manabii husikiliza manabii, nabii akiinuka akisema sasa hebu tutulie, ana uwezo wa kucontrol kile kilichoko ndani yake, hata kama haitakuwa haraka, lakini atasikia ile sauti na atataka kuanza unless Roho wa Mungu ameamua otherwise. Lakini utaona effort anaifanya, na kama Roho wa Mungu ameamua iendelee, huwaga tunajua, maana hata yule anayezimisha naye anazimishwa. Katika kuzimisha kwake unakuta hata anayesema nyamazeni, na yeye machozi yameanza kumtoka, yeye ndio anapaza sauti zaidi. Unajua hapa Roho ametaka tuendelee na maombi. Sika kuna mtu ananielewa, watoto wa Yesu? Kwa hiyo unaona kinachotokea sasa. Roho wa Mungu nimekwambia anapoingia ndani ya watu, na ngoja nikwambie, na Roho wa Mungu akiingia ndani ya mtu inawezekana kabisa mtu akawa vigorous. Yani Roho wa Mungu anaweza kaingia, kuna mambo ya ajabu yakatokea, kuna vitu mtu akanena, akaomba kwa sauti ambayo haijawahi kutokea, kwa sauti kubwa. Hayo yote huwa ni madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Nishike vizuri. Kuna wakati Roho wa Mungu anaweza akaingia juu ya mtu, ukaona mtu anaruka, anaruka mpaka anataka kufika kwenye dari. Huyo pia naye ni Roho Mtakatifu. Sasa nishike vizuri hapa. Kwenye mwezi wa Roho Mtakatifu tutaongea vizuri. Sasa wakati unaona haya mambo jinsi yanavyotokea, maana yake sasa Roho huyo ambaye yuko ndani yetu, yeye ana uwezo wa kutuchambulia majira na nyakati na kutupa kujua ni nini tufanye kwa wakati gani. Kwa hiyo hata kama tumetoka kwenye maombi, kumbuka sisi sio wa kiroho kuliko roho. Sio kama unaelewa? Kwa hiyo hata kama tumetoka kwenye maombi na Roho amekurudisha tena kwenye maombi, maana yake kuna kitu anakiona. Na kama kuna kitu anakiona, lazima uwe na usikivu wa kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Anasema lakini walipolala akaja adui yake akapanda magugu akaenda zake. Kwa hiyo unaona maana yake wasingekuwa wamelala, adui asingepata nafasi ya kupanda magugu. Maana yake magugu mengi kwenye maisha yetu si kwa sababu Roho wa Mungu alituacha, ila kwa sababu sisi tulilala usingizi. Na leo katika jina la Yesu ninaukomesha usingizi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ule usingizi wa rohoni kwa jina la Yesu Kristo hautafika wakati ukalala. Na mchungaji anasema, unasema mchungaji, sasa nitakesha mpaka lini? No, kuna uwezekano wa kukesha nyakati zote. Sio kama unanielewa eh? Unaweza ukawa uko kazini unafanya kazi zako lakini umekesha. Na ndio maana kuna wakati uko ndani. Nani amewahi kupokea maelekezo ya Roho Mtakatifu akiwa bafuni anaoga? Maana yake nini? You are active in the spirit. Yani napenda lile neno be sober in the spirit. Sasa anaangalia, ngoja nimalizie ya maandiko alafu tuende tuombe Mungu. Glory to God. Anasema mstari unaofuata, anasema mstari unaofuata, baada ya majani na ngano yalipomea na kuzaa, maana yake yakaonekana na magugu. Maana yake hatari ya kulala pia, wakati uharibifu umefanyika, matokeo ya uharibifu hayaonekani wakati huo. Na ndio maana watu wanashangaa, pasta, nilikuwa nategemea kitu fulani baada ya maombi haya, lakini mbona kuna kitu kingine kimekuja? Mlango umetokea wapi? Mlango ulitokea kwenye majira na nyakati zile zile ulipolala. Anasema mstari unaofuata, anasema magugu nayo yanaonekana. Watumwa wa mwenye nyumba wakamwendea wakamwambia, Bwana, hatukupanda mbegu njema katika shamba lako, limepata wapi basi magugu? Mstari unaofuata akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Wakati wowote Mungu akupe neema katika jina la Yesu kujua adui yuko macho, anatafuta kwa nguvu zote awezazo kuharibu kile chema ambacho Mungu amekipanda. Lakini as long as umesikia ujumbe huu, mbegu njema yote ambayo Bwana ameipanda kwenye maisha yako kwa siku zote za maombi, kwenye maisha yako yote, haitawezwa na adui. Maana anasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli yani wewe tu kujua huu ujumbe tayari uko huru, maana hautalala. Sio kama unanielewa eh?
Kujua tu hii kweli tayari Roho wa Mungu ameshakuweka huru. Maana yake ukiwa ofisini kwako utakumbuka walipolala akaja adui akapanda magugu, sitalala. Utakapokuwa mahali adui atakapoanza kuonyesha vile vitu ambavyo vinaonekana, utajua kabisa hizi ni red flags ambazo Roho Mtakatifu anazionyesha ndani yangu, nitasimama kwenye zamu yangu. Kwa hiyo twende tumalize. Akawaambia adui ndiye aliyefanya, basi wataka twende tukayakusanye. Sasa utaona hasara ya kuruhusu magugu na ngano vikae pamoja inaanza kuonekana mstari wa 29. Anasema akawaambia, akasema, la, msije mkakusanya magugu na ngano mkaving'oa pamoja. Maana yake kumbe, ili tuwe watu wa neema endelevu kwenye maisha yetu, hakikisha usiruhusu magugu, maana ukiruhusu magugu hasara yake itabidi ngano na magugu vikue pamoja. Kuna watu Mungu, asante Roho Mtakatifu, alikukataza usiwakaribishe kwenye maisha yako, alafu wewe ukajikuta we ni mtu mpole na mnyenyekevu wa moyo, ukawaalika kwenye maisha yako, lakini Roho Mtakatifu alifanyaje? Alikukataza. Unajua, ukishawaalika wakamea mizizi kwenye maisha yako, gharama ya kuwaondoa ni kubwa kuliko gharama ya kuwakataa mwanzoni. Kuna mafundisho Roho Mtakatifu akianza kukukataza usiyasikilize, wewe ukajikuta ni chujio. Sema unajua nitaangalia. No, Roho Mtakatifu ndio anayejua ya kwamba kichwa chako kina uwezo wa kubeba nini na kichwa chako hakina. Unajua jambo hilo hilo anaweza kalisikia huyu na jambo hilo hilo anaweza kalisikia huyu, huyu likamuathiri, huyu simuathiri. Tunatofautiana maturity, tunatofautiana ukuaji katika roho, na ndio maana kuna wengine mafundisho sio mabaya, lakini Roho wa Mungu anajua kwa kiwango chako cha kiroho ukisikiliza hii imekula kwako. Roho Mtakatifu anagoma, acha kusikiliza habari ya mtu fulani, anasema ke wote ni watumishi wa Mungu. Sawa sawa, unasikiliza. Ukisikiliza yale yale yaliyowasaidia wengine yanakuwa msiba wako. Nimefanya deliverance kwa watu wengi sana, nisikilizeni, wengi sana ambao haijatokea kwenye mapepo, imetokea baada ya kufundisha, kusikiliza aina fulani za mafundisho. Nimewahi kudili na mtu ambaye, nakumbuka ushuhuda huu, nimewahi kudili na mtu ambaye anaota mwaka mzima anakula nyama, nyama za watu, mwaka mzima anaota anakula nyama. Kwambia pastor, yani naota, yani na nikiota najisikia vibaya. Sasa wakati naongea naye nikaanza kumtafuta kwamba umeokoka muda gani? Anambia pastor, mimi nimeokoka muda mrefu, yani na miaka. Sasa naangalia miaka yake na wokovu, badala ya aote ndoto za mbinguni, ndoto za destiny yake, hatima yake, kwa nini aote nyama huyu mtu? Nikawa na trace. Baadaye nikamwambia, hebu ni unasikiliza nini? Sema mimi nasikiliza neno. Pastor, mi hata simu yangu liko hii imejaa mahubiri. Nikamwambia aha, mahubiri ya nani au ya aina gani? Ndio unaanza kuona sasa. Anafungua somo la kwanza, ndoto zinavyotesa watu. Sasa hilo somo, mnanijua mimi sio mhukumu wa ubiri, sio baya, lakini pia sio zuri kwa kila mtu. Somo ndoto zinavyotesa maisha ya watu. Namba ya pili, watu katika maumbo hewa. Somo la pili. Ama sio kama kuna, unajua kuna yale mataito sio wahubiri tunaitaga mataito magumu. Yaani nikipiga hapa hapa niliposema tu kutembea kwa hekima unaona hiyo nyepesi. Ila nikikuja hapa kisema ulimwengu wa roho ulio na giza katika saa ya nuru. Unaona hiyo ni nzuri, yani inakupa unajiandaa kwamba pastor leo ana mafunuo makubwa. Hicho sio mafunuo makubwa mwanangu. Anaenda anasikiliza sio maumbo hewa. Somo la tatu, jinsi wachawi wanavyotesa watu. Sasa huyu mtu lazima tu, kwa sababu akili yake inapokea hayo mambo, ikianza kupokea hayo mambo ina register, lazima aote anakimbizwa, lazima. Yani hiyo sio tu hata kiroho, kisaikolojia hiyo mwanangu, hiyo tumefundishwa hivyo darasani. Na ndio maana mtu akituambia tumeota, mimi hata vijana kina pastor, mimi ni mchumba wangu. Namuuliza uombe uthibitisho, anasema pastor nimemuota kabisa. Namwambia kabla hujamuota uliwaza nini mchana? Kwambia mchana tuliona naye tu tukapungia. Nasema sasa kumbe mlionana mchana, ndio maana umemuota.
Kwa hiyo kuna wakati tunajiotesha, na unajua pia unachokiwa mtu ukimpenda sana alafu na mambo hayaoni, wakati unamwaza ndio unatengeneza ndoto za usiku namna hiyo. Ndio mtu anaenda analala anajiotesha. Anajiotesha, anavalishwa pete, anakuja ofisini, baba. Baba na Mungu amethibitisha kabisa, akwambia niliota. Ngoja nikwambie, hata mimi niliota kwa habari ya mke wangu. Naamini Mungu pia katika njia anazozitumia kuongea ni ndoto. Nishike vizuri. Sipingi, ninaamini hata mimi niliota. Niliota ninamvisha pete mke wangu. Nikaamka nikaanza kukemea. Kwa sababu gani? Sikuwa na wazo. Yaani sikuwa na wazo. Sikuwa na wazo kabisa. Sasa ningekuwa nilikuwa na wazo, alafu nikaota vile, ningejua. Na ile ndoto nilipoota ikakata, sikuota tena, ila ikabaki hapa. Yaani kila nakoenda nakumbuka da. Da. Lakini kilichothibitisha kwamba ni ndoto ya Mungu ni kitu gani? Sikutengeneza mazingira ya mimi kuota. Sasa unaona, kitu cha kwanza anasikiliza namna hiyo, kitu cha pili anasikiliza namna hiyo, kitu cha tatu anakuja kusikiliza somo jingine linaitwa namna nguvu za giza zinavyoharibu. Ya kwanza watu wanavyoingilia kwenye ndoto. Ya pili, nikumbusheni zile masomo yale, mmesahau. Maumbo hewa yanavyowatokea watu. Ya tatu, wachawi. Ya nne ndio hiyo mambo. Kwa hiyo unaona huyu mtu tayari kwenye kichwa chake anatengeneza illusion. Unajua nilichokifanya, hatukuomba. Nikambadilishia diet. Nikamwambia sasa, hebu anza kusikiliza masomo haya. Anza kusikiliza hii 1, 2, 3. Wiki ya kwanza akasikiliza akasema, pastor bado naota. Nikamwambia wewe akili yako imeshapokea ya kutosha, kasikilize mpaka haya unayoyasikiliza yabadilishe. Sio kama unanielewa. Na ndio maana watu wanayaingia mambo. Umesikiliza hayo masomo ndani ya miezi 3, unataka usikilize haya masomo kwenye siku 3 alafu kitu kitokee. Lazima usikilize mpaka fahamu yako ichomolewe kwenye. Nikamwambia nenda kaanze kusikiliza nguvu ya damu ya Yesu. Badala ya kusikiliza, nenda kasikilize nguvu ya jina na ukombozi ndani ya damu ya Yesu. Nenda kasikilize jina, nenda kasikilize mamlaka, nenda kasikilize Yesu alipokufa msalabani alifanya kitu gani. Maana yake akasikia siku ya kwanza nguvu ya damu ya Yesu, akagundua, akasikia ile somo nilifundishwa jinsi ambavyo damu ilitununua, itakutukomboa na ikatukomboa kutoka kwenye laana za mababu, na jinsi kwa damu hiyo tukahamishwa kutoka kwenye koo zetu tukaingizwa kwenye ukoo wa Yesu, na tulipoingizwa kwenye ukoo wa Yesu tukafanyika warithi pamoja na Ibrahimu kwa njia ya imani. Maana yake baraka zote za rohoni na za mwilini alizonazo Ibrahimu na sisi tunazipokea kwa njia ya imani. Alafu nenda kasikilize jina la Yesu. Yani alipoanza kupata hiyo diet, anakwambia pasa, zimekata, sijui zimekataje, lakini mimi ninajua kwa sababu chakula alichokula kimebadilishwa. Chakula alichokula, Petro anaandika, anasema kama watoto mliozaliwa sasa yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Maana yake kuna maziwa yasiyo ya akili. Sio kama mnanielewa watoto wa Mungu. Sio kama mnanielewa. Si mnaelewa hichi ni chuo eh? Si mnaelewa hapa tuko chuoni eh? Ndio maana kufundisha mambo magumu. Kwa mi hata mi kazi yangu yani hata ukisikiliza hizo sawa, ukija mimi nikuombea, kazi yangu mimi sikuombea, akitoka si mimi sinajisikia tu raha. Lakini kwa nini nakusikiliza hivi? Nakupenda. Ndio maana kufundisha haya. Kwa hiyo unaona, Roho Mtakatifu anapokuambia usifanye kitu fulani, yeye anaelewa zaidi. Hapa nakufundisha namna gani utakuwa macho. Umeelewa? Anasema namna gani? Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2, kama watoto wachanga mliozaliwa sasa yatamani. Maana yake kumbe watoto wachanga kuna aina ya chakula wanakula. Yatamanini maziwa ya akili watoto wachanga. Na ndio maana darasa la kukulia wokovu hatuufundishi Kairos. Sio kama kuna mtu uwezi ukaenda kwenye darasa la waongofu wapya unasimama hapa unaanza kuongea Kairos.
Ni neno la Kigiriki. Hiyo nawaambia ninyi. Kule kwenye darasa la wokovu tukifika kule tunawaambia wokovu ni kitu gani? Ni kitu gani kimetokea ulipookoka? Ni kitu gani unakitarajia ulipookoka? Ule msalaba wa Yesu ule ulikupa faida gani? Ni mambo gani? Alafu ukishakuwa ukifika hapa tunahama kwenye maziwa. Paulo anaandika mahali pengine, anasema japokuwa yawapasa kuwa waalimu lakini bado ni wanafunzi. Maana yake hapo sasa ndio tunaweza tukaongea na ndoto sasa hapo. Kwa sababu tunajua hata tukikupiga maumbo hewa maumbo hewa hayaondoki na wewe. Si kama unanielewa eh? Si kama unanielewa mtu fulani? Sema amen. Sasa kanuni za muhimu tatu ambazo zitakusaidia kuwa macho. Kama unafurahia somo sema amen. Kanuni kubwa ya kwanza ambayo itakusaidia kuwa makini na maelekezo ya Roho Mtakatifu. Be sensitive to the instruction of the Holy Spirit. Kuwa makini sana kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu. Na ukisoma kitabu kile cha Asante Roho Mtakatifu, kitabu kile cha Yohana sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 12 pale nipeleke haraka. Yohana sura ya 16 mstari wa 12 na 13, kuna kitu anakiandika pale. Kuna kitu anakisema Yesu pale, Yohana anakinukuu kutokea kwa Yesu ambacho kitakusaidia sana. Yohana sura ya 16 mstari wa 12 pale na 13 anasema hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia. Hebu 1 2 3, naomba nisaidie kusoma ubaoni. Anasemaje? Hebu kaa hapo. Yaani hiyo siku Yesu ni kipindi anamaliza, anaelekea mwisho wa huduma yake. Sasa amekaa na wanafunzi wake, alafu angalia statement anawaambia sikizeni niwaambieni, yani katika hayo niliyowaambia mnayoyashangaa bado hamjasema. Yani ndio alichokuwa anawaambia. Anawaambia hata sasa ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili kwa sasa. Asante Roho Mtakatifu kunileta hapa. Umeona sio kila kitu unaweza kukistahimili kwa wakati huo. Sijui kama unaelewa Roho Mtakatifu amekutafsiria kitu gani kwenye andiko hili, kile kitu nilichokuwa nakwambia na nilikuwa sijapanga, lakini Roho Mtakatifu amekitafsiri hapa. Hebu mshangilie Roho Mtakatifu kwa ajili ya ufunuo huu. Kwa hiyo na kumbuka, kama ni Yesu anayesema hivi, maana yake aliyokuwa anataka kuwaambia sio mabaya, lakini anasema hamwezi kuyastahimili kwa vifua vyenu bado. Maana si alishakana kina Petro, ameona wana mizuka ila vifua havijajaa. Hawana, yani vifua ndio hawana. Kina Petro kidogo tu, Bwana na mimi nataka nitembee juu ya maji, namwambia njoo. Petro katembea tu hatua ya kwanza, ya pili akazama. Yesu akasema hapana, umezama tu hatua mbili. Anyway, haya nishike mkono, akamshika, inuka. Ndio maana Petro akamwambia wakati vifua vyenu bado havijawa vya kiutu uzima. Haya hamwezi kustahimili. Nafikiri haya tungeacha tu. Nyie muelewe mimi ni mzabibu mwema na mimi ni mchungaji wa kondoo. Yaani hayo palikuwa na mtu kwenye shamba la zabibu akaenda akalima. Hayo ndio nayo waambiwa sasa. Lakini yale mengine, mstari wa 13, angalia kitu anachokisema. Lakini yeye atakapokuja, glory to God, huyo Roho wa kweli atawaongoza. Afanyaje? Awatie kwenye kweli. Maana yake kumbe Yesu alikuwa hajaitamka kweli yote kwao. Hakumaliza kusema kila kitu kwao. Na ndiyo maana tunasemaga jumla ya neno la Mungu ndiyo kweli yote. Maana watu wanagawanya Biblia siku hizi. Ukisoma nasema hilo andiko la Agano la Kale, hilo no, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwabidiisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema mbele zake Mungu.
Yesu mwenyewe anasema Roho atakapokuja atawaongoza watie katika kweli yote, maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, glory to God, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo. Maana yake Roho wa Mungu anaweza akasema ya sasa na akayaona yajayo na akayatamka. Anasema na mambo yote yajayo atawapasha habari yake. Na ndiyo maana ili uendelee kuwa macho katika Roho, lazima uwe sensitive kwa Roho Mtakatifu, maana yeye hata ukimaliza maombi leo anajua kesho kuna kitu gani. Anaandika kama ilivyoandikwa, hakuna jicho limeona wala sikio limesikia wala haijaingia kwenye moyo wa wanadamu mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao, lakini ametufunulia sisi kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu huyajua hata yale yaliyo mafumbo ya Mungu. Anaandika hicho kitu. Sasa unaona, Roho atatuingiza kwenye kweli yote, jumla ya kweli ya neno la Mungu, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena. Maana yake pia yale ambayo Yesu hakuyanena atayanena kupitia kinywa cha Roho Mtakatifu. Na ndio maana anasema yote atakayofanyaje? Atakayoyasikia, lakini hataishie kuyanena yale ya Yesu tu, lakini na mambo yajayo atawapasha habari zake. Na ndio maana watu wa rohoni sio watu wa ajali. My good God, ajali za kiroho hazitokeagi kwa watu wa rohoni. Yaani hata zikitokea sio kwa sababu roho hakuona, aliona wao wakapuuzia. Kwa hiyo ili uendelee kuwa macho, be sensitive to the Holy Spirit. Roho Mtakatifu akikuamsha kuomba, omba. Roho Mtakatifu akikuamsha kusoma neno, soma neno. Roho Mtakatifu akikuelekeza kwenda kusikiliza jumbe. Hivi wangapi hizi jumbe huwaga mnazisikiliza tena na tena mkienda nyumbani? Hebu nione, kuwa mkweli kabisa mbele za Bwana. Angalau. Angalau. Ninyi ambao hamjazisikiliza, katika jina la Yesu ninawatuma, nendeni mkawe mnazisikiliza. Hivi kwa taarifa yako, unajua mimi nikihubiri huwa naenda kujisikiliza? Unafikiri mimi nitakuwaje? Nikimaliza kuwasikiliza watu wengine huwa bado narudi najisikiliza. Na nikwambie kitu, nikijisikiliza huwa nashangaa kama hii nayo nilisema. Tafsiri yake ikwambie sie mimi nayesema, ila Roho Mtakatifu anasema ndani yangu. Nikwambie ukweli, katika mahubiri nayo yahubiri hapa, ukisikiliza mara moja umesikiliza less than 60% ya nilichokisema. Ukisikia, yani kisaikolojia kabisa, jambo unalolisikiliza mara moja umesikia chini ya 60%. Na ndio maana watu wanasikiliza tena na tena na tena na tena na tena, alafu kuna vitu vinafumuka, kuna vitu vinaonekana, kuna vitu, kwa sababu Roho wa Mungu ana tabia ya kulipulizia lile neno uhai na likaachilia nguvu ndani yako katika jina la Yesu. Ninaomba kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu ya kwamba Roho wa Bwana atafunua mambo yaliyoko mbele yako katika jina la Yesu. Adui atakapotaka kuja na gugu lolote kwenye eneo la maisha yako, Roho Bwana atainuka na kulifunua, na kwa neema ya Bwana, Roho wa Bwana akilifunua, utaishi katika utoshelevu na utatoka kwenye ule uangamivu uliokusudiwa. Ninakutangazia leo katika jina la Yesu, kile kifo cha kihuduma roho ambacho adui anakikusudia, kile kifo cha hatima ambacho adui anakikusudia kupitia yale magugu anayotaka kupanda, kwa neno hili Roho wa Bwana atainuka katika ufahamu wako, ataachilia neema ndani yako, ataachilia kitu ndani yako, na utaona kuna kitu kinakuambia ufanye nini ili uvuke katika jina la Yesu. Ninatangaza leo kwenye madhabahu, kama tulivyoshinda katika siku za maombi, tutashinda na katika siku za usoni, tutashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Ushindi wetu hautegemei na misimu ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Sisi tunashinda misimu yote. Tunashinda misimu ya chakula, tunashinda misimu ya ukame, tunashinda misimu ya mvua, tunashinda misimu ya jua, tunashinda inapoonekana, tunashinda isipoonekana, maana Roho wa Bwana aliye ndani yetu anatuambia habari ya mambo yajayo katika. Mpe shukrani Roho Bwana kwa kile anakifanya kwenye maisha yako. Ninaona ufahamu wako unafunguliwa na Roho wa Bwana katika jina la Yesu.
Ninaona kuna mafunuo yanaanza kutokea kwenye kichwa chako kwa jina la Yesu. Ninaona Roho wa Bwana akikubatiza na roho ya hekima na maarifa na ufunuo kwa jina la Yesu. Hata yale ambayo hukuyasikia kwenye maombi, hata yale ambayo sikukutamkia madhabahuni, lakini yanahitaji kutamkwa kwako, Roho wa Bwana ana uwezo wa kuyatamka ukiwa kwenye chumba chako kwa jina la Yesu. Hata vile ambavyo sikuona katika unabii na kukwambia, Roho wa Bwana anaweza akaona, na ukiwa katika sebule yako umekaa, akayatamka, akayatamka kwako, akayatamka kwako, akayatamka kwako, na ukawa mshindi katika jina la Yesu. Kama unapokea sema amen. Na hiyo ndio sababu Roho wa Bwana anatakiwa kuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo be sensitive kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu. Na kwenye haya maelekezo ya Roho Mtakatifu sasa ndio pale mahali ambapo zile bendera nyekundu zinaachiliwaga. Unakumbuka mfano wa Rais Kennedy niliotoa, anasema watu waliona kitu wakakipuuzia. Sasa Roho Mtakatifu ndio secret service ya ufalme wa mbinguni. Fika, kuna mtu amenielewa? Roho Mtakatifu ndio secret service ya ufalme wa mbinguni. Hakuna mwanangu mahali unatakiwa kwenda kabla Roho Mtakatifu hajafanya doria. Humtumiagi tu. Tena nitakuonyesha kama Roho Mtakatifu haitoshi, pia tumepewa hata malaika wa kututumikia. Ngoja, asante, kuna siku tutakuja kuwafundisha hapa somo la malaika. Malaika walivyoachiliwa, wanavyofanya kazi na watu. Mimi ni mmoja kati ya watu waliopokea utembeleo wa malaika, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Mke wangu yule pale anajua. Mke wangu yule pale anajua. Kuna wakati tukiwa kwenye nyakati ngumu sana, wakati mgumu, tukiwa tunajenga nyumba yetu, tuko kwenye wakati mgumu sana. Mungu amewahi kututumia sisi fedha na hatujui zimetoka wapi. Sasa kuna shuhuda zingine. Unajua uzuri asante Yesu amenipanda kwenye kanisa hili. Uzuri, unajua kuna shuhuda zingine mpaka ukisimulia mbele za watu ambao hawakujui vizuri, wanaanza kuna mchungaji ungehubiri tu bila mifano. Sasa uzuri nyewe tumeshaelewa, mnaelewa namna Mungu wetu anavyofanya, mnaelewa namna Mungu wetu anavyotembea, mnaelewa. Kwa hiyo kitu kizuri nasikiaga raha kufundisha destiny, sitakiwi kujiedit. Unajua kuna maeneo mengine ukienda ukitaka kutoa mfano fulani unaanza kutafuta hekima ya mfano kwamba ikatokea tu kuna vitu vitu vya ajabu sana vitokee. Hamna, sio vitu vya ajabu. Mtembeo wa malaika umewahi kututembelea. Yule pale mama anakumbuka kuna kipindi tuna shilingi 500,000 kwenye account. Project tunayoiendea inahitaji milioni 2. Alafu Roho wa Mungu akatukataza kuhesabu fedha. Akasema kuanzia sasa mkitaka kufanya kitu chochote msihesabu kiwango cha fedha mlichonacho. Tulipotii tukawa tunafanya kwa kiwango kile kile, tukija kupiga mahesabu baada ya project kuisha tunakuja kugundua kwa shilingi 500,000 tumetumia milioni 2. Niambieni ni nani kama sio Roho Mtakatifu? Ni nani kama sio malaika wa Mungu wa usaidizi? Kwani ninyi destiny hamuelewi hata Mungu anachokifanya hapa ndani kwamba tunatumiwaga malaika wasaidizi? Kwani hamuelewi mpaka sasa? Hizi siri ukizielewa watakuassist. Wangapi wanakumbuka ushuhuda wangu nilipo tairi yangu ya gari ilipochomoka usiku nikiwa katikati ya poli, na asubuhi nilisimama kwenye madhabahu nikasema mimi ninatembea na jeshi la malaika. Tena nililopoka, sikupanga, na ubiri tu Roho wa Mungu akaweka neno ndani yangu, nikawaambia watu ninatembea na jeshi la malaika. Nilipotamka hivyo usiku wake, kumbe Roho Mtakatifu, mimi nimesema kimachale, kumbe ametaka kuniprove kwamba nilichosema ni kweli. Usiku wake nimetoka kwenye msiba, nimefika mahali gari yangu tairi imechomoka, imeenda imekita, niko kwenye poli Salasala saa 5 usiku, nikiwa nahangaika nifanye kitu gani, ikapita gari. Baada ya dakika moja ile gari ikapitiliza, ilipopitiliza ikarudi, ameshuka mtu na mke wake, wanabishana, wanasema nilikwambia ni Pastor Fred. Mke wake anamuuliza ulijuaje ni Pastor Fred? Anasema mimi nilijua, na hiyo gari niliyoitumia sio ya kwangu. Alafu walipofika wanauliza pastor, ni kitu gani kinaendelea? Nikawaambia nimepata breakdown. Yule ndugu akachukua simu dakika hiyo akapiga simu kwa fundi, only to find out kituo kilichofuata baada ya hapo fundi naye ndo alikuwa yuko anasubiria daladala.
Fundi akasema nipo kituo cha mbele, akarudi. Aliporudi, alipofika hakupigiwa simu akaambiwa anakuja kufanya kitu gani. Amefika yuko na vifaa vya kufungua tairi, akafungua, akaweka tairi, gari ikainuka. Alafu wale ndugu wakati wanataka kutoa fedha wamlipe yule fundi, aibu ya kiume ikaniingia, nikaanza kuingia mfukoni ili nitoe fedha nimlipe, na nilikuwa sina hela. Yesu, unazuga tu kiume kwamba jamani, kwa hiyo mmenisaidia, lakini naomba tu na fanye kitu. Wakati nafanya vile, sauti ya Roho Mtakatifu ikasema ndani yangu, waache malaika wafanye kazi yao. Shida yako wewe unataka malaika waje na mabawa. Ndio shida yako mwanangu. Yaani unataka pasta walikuja weupe. Siku hizi Mungu hatumi malaika weupe tena. Siku hizi Mungu anatumia hawa wanadamu tulionao. Anasema tukiwakarimu wageni vizuri tutafanya vyema, maana wengine kwa kuwapokea wageni waliwapokea malaika bila. Kuna mtu anaweza amekuja na sura ya mwanadamu, lakini kumbe Mungu ametuma malaika kwa ajili yako. Na hiyo ndiyo sababu lazima uwe mkarimu kwa watu wote, maana hujui ni nani amekuja kwa ajili ya kitu gani. Hata malaika waliotumwa kwa Ibrahimu hawakwenda na mabawa, watu wa Mungu. Walienda kama watu waliochoka sana. Biblia inasema Ibrahimu alipowaona akawakaribisha nyumbani awape chakula, akawafuta na miguu yao. Walipofutwa na miguu, malaika mmoja akasema, jamani, kwani tuondoke tusimpe ubuyu huyu ndugu ametufuta na miguu, tusimpe huyu. Wakamwambia, ndugu yangu, sikiliza nikwambie, yani sisi hapa tuko safarini, tunaenda kuchoma mji huko. Tunaenda kuchoma wapi? Sodoma na Gomora. Ibrahimu akakumbuka Sodoma na Gomora kuna ndugu yake, akasema, jamani, kwani kuna nini kimetokea? Kuna dhambi. Ndio Ibrahimu anarudi mbele za Bwana, anasema, Bwana, watu wako wameniambia umewatuma wakachome, ukikuta watu 50 je? Mungu asema watu 50 naacha. Ibrahimu akapiga mahesabu watu walivyopinda, 50 hawafiki. Akasema 30, 30 naacha. Kaangalia ndugu yake mwenyewe Lutu haeleweki, 30 hawafiki. Akashuka, maana yake akaendelea kushuka mpaka namba ya chini. Maana yake hata mwenye haki kwenye mji akiwepo mmoja na akajua yeye ni nani katika Bwana, Mungu hawezi kuangamiza wenye haki na wabaya. Hata kwenye ukoo wenu kama umeokoka wewe peke yako, kuna mambo yanaweza kasimama kwa sababu ya uwepo wako kwenye huo ukoo. Kama Mungu aliweza kuokoa taifa la watu maelfu kwa ajili ya watu watano, je, wewe kwenye ukoo huo ambao haufiki hata watu 50? Mpe Yesu makofi ya utukufu katika jina la Yesu. Akawaosha miguu. Akawaosha miguu. Alipowaosha miguu wakaachilia baraka. Destiny, nawafundisha kanuni hii. Usimdharau mtu kwa muonekano wake. Usimdharau mtu kwa namna unavyodhani. Sisi ni kanisa la vijana, sisi ni kanisa la kisasa, lakini sisi hatuna matabaka. Yoyote anayekuja tunampokea. Tutaishi naye kama ndugu, tutakaa naye kama ndugu, tutakaa naye kiti kimoja, tutamkumbatia kiti kimoja. Ngojeni niwaambieni, mnakumbuka kuna bibi aliwahi kuja hapa? Sitaendelea kusema. Mnakumbuka baraka alizoziachilia yule bibi? Na yule bibi tumekuwa tukimuona tu ghafla anakuja, karibu mwezi mzima yupo, anakuja, anaomba. Siku Roho wa Bwana alipotupa maelekezo na tukafanya, ndio siku ambayo bibi aliondoka. Mpaka leo hajarudi tena. Alinipigia simu akiwa yuko Dar es Salaam, ananiambia, mwanangu, nilishaondoka, ninakusalimia, wasalimie na kanisa. Nikajua inawezekana baraka yetu ilikuwa imefungwa ndani ya yule mama. Sijui kama mnanielewa. Be very careful how you treat people. Kuwa makini sana unakaa namna gani na watu. Hata kama hawafanani neema, Neema haijafungamanishwa kwenye cover la nje. Neema imebebwa ndani ya watu. Na usifanye kwa sababu unategemea watu wamefanania neema. Fanya kwa sababu umefanya kwa Bwana. Anasema lolote utakalofanya, fanya kama umefanya kwa Bwana. Mungu akiwaleta watu hapa Destiny, wapokeeni, msifukuze, wapokeeni, kaeni nao. Hata kama kaeni nao. Mungu amekupa, umekaa na mtu na unaona kabisa hali yake sio nzuri. Kabla hujaondoka kwenye ibada, muulize, ndugu yangu, una nauli ya kwenda nyumbani? Mpe fedha yako, mpe nauli. Ni watu si kama mnanielewa? This is a family. Tunatengeneza kanisa ambalo ni familia. Haiwezekani jirani afe na njaa na mimi nacho kitu cha kumpa ale. Na ninaposemaga salimia jirani yako, nataka mfellowship, ujue hali yake, ametokea wapi, anaendea wapi. Ukiwa unatoka kwenye ibada hapa, usitoke mwenyewe, pakia watu wawili watatu, waulize wanaenda wapi, nenda waache somewhere, nenda waache njiani. Huwezi ukajua umempakia bosi wako, huwezi ukajua. Sio kama kuna mtu ananielewa? Ninaomba upendo wa Kristo uumbike ndani yetu. Ninaomba tuchukuliane, tupendane, tuonane wote kuwa ni sawa. Hii ni community kubwa. Mungu ametupa kanisa la watu wengi sana hapa ndani, hundreds of people. Hatuwezi kuwa tuna tabia zinazofanana, lakini msalaba wa Yesu unatupa kuvumiliana na kukaa pamoja, kuchukuliana na kukaa pamoja, kuchukuliana na kupendana kwa sababu ya msalaba wa Yesu. Sijui hata nimefikaje hapa nilipofika, lakini Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Naomba niruhusu nikwambie jambo la pili tu, alafu tuombe Mungu kwa dakika chache. Kama somo linakubariki niambie amen. Kama somo linakubariki niambie amen. I feel like kuliachilia hili somo ilikuwa ni jambo muhimu sana leo, ili likupe safari ya kwenda. Lakini jambo la pili, jambo la kwanza nimekwambia be sensitive to the Holy Spirit, kuwa makini na maelekezo ya Roho. Lakini jambo la tatu, usijipe likizo kwenye mambo ya kimungu. Usijipe likizo kwenye mambo ya kimungu. Hakikisha hata kama umetoka kwenye maombi ya siku 900, ukitoka usijipe likizo kwenye mambo ya Mungu. Usijipe likizo kwenye mambo ya Mungu. Jambo hili litakusaidia sana. Anaandika kwenye kile kitabu cha Kolosai 4 mstari wa 2. Anasema akawaambia mfano ya kwamba anasema dumuni sana katika kuomba. Alafu anatumia neno lile lile nililosoma pale juu, mkikesha katika kuomba. Aha. Anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba, mkiwa na shukurani. Now, lile neno nalotamani ulione, tulipigie tena mstari, lile neno la kukesha. Lile neno la kukesha nimekwambia zaidi ya kuwa macho, kuto kulala. Lile neno maana yake ni kuendelea kuwa active rohoni. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba. Be active in the spirit, wakati wote mwepo. Kwa hiyo umegundua sisi Wakristo maisha yetu ni ya kukesha. Yaani unaweza ukalala lakini umekesha. Na ndio maana asante Roho Mtakatifu, unalalaje umekesha? Umelala alafu kuna ndoto fulani imekuja. Hiyo ndoto sio nzuri. Haulali mpaka ufike asubuhi ukamsimulie shoga yako. Tunaamkaga kabla hatujasahau na kabla usingizi haujaisha. Katika jina la Yesu, lolote lililokusudiwa. Mimi sio mtafsiri wa ndoto, sijui kutafsiri ndoto, lakini hii ndoto nimeiona ni mbaya. Lolote ambalo ni baya limekusudiwa, sina haja ya kutafsiri, ninalirudisha kokote lilipo katika jina la. Huko ndio kukesha wakati watu wakiwa wamelala. Wewe unaota ndoto imechafua moyo mpaka amani ya Kristo imepotea ndani yako. Unaamka asubuhi, unaenda unasimulia, nimeota kitu kigumu sana. Yani ni kigumu. Huombi. Siku ya pili unaenda, nimeota kitu kigumu sana. Baada ya mwezi linatokea, ndio unakuja na machozi, pastor, tena niliwahi kuotaga nikasahau. Haukusahau, haukukesha. Na ndio maana tukiomba tukishtuka pale pale katika mara nyingi mimi nanitokeaga hata nikiwa kwenye usingizi mzito kiasi gani. Several times mke wangu amenisikia usiku nasema kwa jina la Yesu. Aweza, uko salama? Anasema yeye, niko salama. Kumbe kuna kitu tu kimepita. Ngoja niwaambieni watoto wa Mungu, mambo ya rohoni yanatafutaga milango ya kuingilia. Na mmoja kati ya mlango wa rohoni unaopitisha vitu vyema na vibaya ni mlango wa ndoto.
Sasa nimeota nazini. Hii inamaanisha kitu gani? Inamaanisha kitu gani? Uhitaji kujua inamaanisha kitu gani. Simama, kataa kwa jina la Yesu. Hiyo ni roho ya uharibifu tu. Yaani unajua kuna wakati tusijikute mastaa wa kutafsiri sana. Sa Mungu akikupa kutafsiri it's okay, lakini ukisha tafsiri na hujaiombea imekusaidia kitu gani zaidi ya kuongeza hofu? Na ndio maana mimi mtu kaja kuniuliza hii inamaanisha nini, namwambiaga ulifanya nini kwanza. Nikijua alichokifanya ndio nainuka kumwambia, ikiwa Roho Mtakatifu atanipa tafsiri ya kile ambacho amekisemea. Na Roho Mtakatifu asiponipa tafsiri huwa sijipi tafsiri zangu. Namwambia hiyo sijui tafsiri yake, lakini katika jina la Yesu Kristo, iwe ina tafsiri mbovu, iwe imetoka kwa nani, iwe imetoka kwa shetani, kwa vinyamkela, kwa chochote, kwa jina la Yesu tunaikataa. Tunapiga maombi na hivyo vitu vinakufa kifo cha namna hiyo. Unaona umelala, kuna ndoto inakuja ndani yako, unaona umekaa mahali fulani na wakuu watu wanakusherekea, usimalize usingizi, inuka, sema Bwana Yesu, sijui hichi ni kitu gani, sijui ni kitu gani, lakini kwa sababu hichi ni kitu kije, kije, kije na kipokea, kije na kipokea. Alafu unasema katika jina la Yesu nimeomba, amen. Narudi kulala. Wapentekoste sijui kama mnanielewa. Wakristo sijui kama mnanielewa. Watoto wa Mungu sijui kama mnanielewa. Sio kama mnanielewa. Huko ndio kuwa makini. Kukesha, dumuni katika kukesha. Unaona, nilikwambia lugha nyingine ya ulimwengu wa roho ni hisia. Mungu pia anazitumiaga hisia kuongea. Nikakufundisha kwa habari ya hisia za huzuni na hisia za furaha. Yesu anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Alafu aliposema hivyo harudi kulala. Kwa sababu watu wengi hapa wakipata huzuni wanalala. Au mtu akiona na huzuni anaenda kuitafuta furaha kwenye Facebook. Kwamba pastor, unajua na huzuni ulikafanyaje? Nikaona tu niingie YouTube. Kuna kichekesho wanakipenda, nikaangalia kile kichekesho. Yesu roho yake ilipokuwa na huzuni akaondoka nyumbani akaenda bustanini, yani akaenda chimbo, akafika kule sala kwanza anaomba, anaomba, anaomba. Maana huzuni ile ilikuwa ni lugha ya ulimwengu wa roho, inamwambia kuna kitu kinakuja. Anafika, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Sala kwanza anawakuta wana wamelala. Jamani, mmeshindwa kukesha na mimi hata saa moja. Anarudi sala pili, ikiwezekana. Ile huzuni kumbe sasa naitafsiri kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu, nishike. Ile huzuni ingekuwa ilitokea na Yesu hakuomba, pengine shughuli ya msalaba Yesu ingemshinda. Vile vituo alivyoanguka vile mara ngapi? Kaenda mara ya kwanza, kaenda mara ya pili, kaenda mara ya tatu, na maombi aliyoomba mlimani, pengine yale maombi yalikuwa yana encounter vile vitu ambavyo vilikuwa vinatokea. Yalikuwa yamepelekwa kwenda ku encounter vile ambavyo vilikuwa vinatokea. Ile namna walipomchoma taji ya miiba, ile namna pengine walipokuja kumshika, na anajua ana uwezo wa kuagiza jeshi la malaika. Anasema ninaweza nikaagiza. Yani anawaambia wamekuja kumshika, anasema yani mimi nina uwezo nikaita jeshi la malaika. Na hapa tena inatuconnect pale kwamba malaika na watumishi wetu. Nina uwezo wa kuita jeshi la malaika. Maana yake pale muujiza kwa Yesu haikuwa kuita jeshi la malaika. Muujiza kwa Yesu ilikuwa ni kunyenyekea kama kondoo aendaye machinjoni ili maandiko yatimizwe. Maana yake inawezekana yale maombi ya mlimani ndiyo yalimfanya Bwana Yesu wakati ana uwezo wa kuishi, wa kuita jeshi la malaika, hakuita jeshi la malaika, akanyenyekea. Ngoja niwaambieni watoto wa Mungu, sio kila vita utapigana. Sio kila vita utapigana. Leo nimemsikiliza mhubiri fulani ameongea kitu very powerful. Kuna mtu Mungu wa Mungu fulani ameposti kitu very powerful. Anasema vita, kuna kanuni ya vita. Kanuni ya kwanza ya vita, sio kila vita unapigana. Lakini anasema jenerali mzuri, kanuni ya pili ya vita, anasema jenerali mzuri katika vita ni yule aliyeshinda bila kupigana. Kanuni ya tatu ya vita, anasema vita hata aliyeshinda ana makovu ya vita. Kwa hiyo kuna wakati ushindi wako upo kwa wakati mwingine kwenye kushindwa. Kwa sababu unaonekana umeshindwa, Lakini kitakachokuja kuzaliwa, Yesu aliposhikwa alionekana ameshikwa. Ndio maana Isaya anatabiri, anaandika, anasema kama kondoo aendaye machinjoni. Anasema na sisi kwa jinsi vile Yesu tunavyomjua na alivyokuwa mpole, tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu. Sio kila watu wanachopitia ni Mungu amewaacha. Sio kila kitu wanachopitia ni mapigo ya Mungu. Acha kupanua mdomo wako kila saa, unajua wale wanaadhibiwa. No, kuna wakati Mungu anaruhusu watu wanapita kwenye vipindi, sio kwa sababu amewaadhibu, anayo kesho njema kubwa ya utukufu kwa ajili yao. Tukikwambia tukusimulie kila tuliopitia, tuna aibu nyingi kuliko haya mnayoyaona yanatokea leo. Tuna kushindwa kwingi, tuna maneno ya laana mengi tuliyotamkiwa juu yetu, ambayo tuliondoka tukiwa tumeinamisha vichwa kama tumeshindwa, lakini kumbe tulikuwa tunatangaza ushindi kwenye ulimwengu wa roho. Tuna mashutumu mengi, hatusemi vyote, hatuongei vyote. Tuna lawama nyingi, tuna majina maovu mengi, tuna maanguko mengi, hatusemi vyote. Lakini ilipoonekana tumeshindwa, Roho Mtakatifu anautengeneza ushindi. Roho ni mwaminifu. Roho ni mwaminifu. Roho ni mwaminifu. Roho ni mwaminifu. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Sijui umepitia kwenye kushindwa kwa aina gani, lakini jambo moja ninajua, ushindi wako uko. Ushindi wako uko. Ushindi wako uko. Inawezekana unaonekana kama umekwisha, umepotea, umepotezwa, lakini nimesimama kama nabii wa Bwana. Mungu aliyetembea na mimi toka ujana wangu, toka siku nimeamua kusubscribe kwenye mapenzi ya utumishi huu, sijawahi kuona Mungu akiniacha dakika moja. Hata wakati ambapo nilidhani nimeachwa na nikalia nikadhani niko peke yangu, nilipopiga hatua mbili nilimuona Mungu yuko mbele yangu akinisubiri, ameshika kombe la ushindi, akiniambia mwanangu njoo, umeshinda. Toka wakati miaka 14 iliyopita nimekubali kuitika kwenye wito huu, nikiwa kijana mdogo bado nasoma, nikiwa kijana mdogo bado najitafuta. Nimeona mambo yaliyonishusha chini, nimeona maneno yaliyotamka uovu, nimeona vitu ambavyo vilitamkwa kwa ajili ya uangamivu, na kuna wakati kabisa ni kama nilipotea, lakini neema ya Mungu ikaninyanyua, na neema hiyo iliyoninyanyua ni neema hiyo inayokunyanyua wewe katika jina la Yesu. Ni neema hiyo ninayoituma kwako kwa jina la Yesu. Sijui ni nini kinaonekana kimeshindikana kwako, lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayatabiria maisha yako leo, ninayatamkia maisha yako leo, ninayatamkia maisha yako leo, ninaitamkia hatima yako leo. Haitafukiwa chini kwa jina la Yesu, haitafukiwa.